Haya ni mambo matano ambayo yanawasababishia wanawake wengi sana washindwe kupata ujauzito kwa urahisi. Na mambo hayo ni mambo gani? Hebu sikiliza video hii mpaka mwisho, kuna kitu ambacho utajifunza. Jambo la kwanza ni hili hapa. Jambo la kwanza ni kutoka na harufu mbaya ukeni. Hilo ni jambo la kwanza na unatakiwa kulizingatia zaidi. Jambo la pili ni kutokwa na harufu mbaya ukeni. Hilo ni jambo la pili na ni jambo kubwa sana ambalo ukiwa kama haujalichukulia hatua kubwa inaweza kuwagharimu kwa gharama kubwa sana. Jambo la tatu ni kutokwa na harufu mbaya ukeni. Hili ni jambo la tatu, lakini jambo la nne ni kutokwa na harufu mbaya ukeni. Sasa jambo la tano ndio likubwa zaidi ambalo sasa linawahangaisha wanawake wengi sana mpaka wanashindwa kupata ujauzito. Na jambo la tano ni lipi? Ni kutokwa na harufu mbaya ukeni. Unapokuwa unapitia changamoto hizi, basi ni kati ya kitu kikubwa ambacho kinaweza kusababishia wewe mwanamke kuweza kuhangaika ndani ya muda mrefu bila kupata mafanikio yoyote. Chukua namba yangu kwenye profile tuwasiliane.